Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi karibuni tena katika ushirika huu wa Africa Repent imempendeza Mungu. Kabla tuendelee, acha tuamini tuombe. E Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa baba yetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Mtakatifu wa Israeli, wewe ndio unayefunua neno lako. Mungu, hakika ni siku za mwisho tunapoona Bwana zile dalili ambazo Kristo alizitabiri Bwana, vita kuhusiana na upendo Bwana umepungua, kuhusiana na maovu yamejaa, kuhusiana na injili inavyohubiriwa Bwana, kuhusiana na yote ambayo Yesu alieleza katika Mathayo 24 Bwana Mungu, karibu asili mia ya yale yote Yesu ameeleza Bwana yametendeka Bwana, asilimia pengine 98 Bwana. Mungu tusaidie tuweze kufunguliwa macho katika somo hili Bwana, ili tuzidi kupata toba Bwana. Mungu, acha isiwe ni mwanadamu, isiwe ni maneno Bwana yanayotoka kwa kinywa cha mtu Bwana, lakini acha iwe ni maneno yanayotoka kwa kinywa chako Bwana. Wacha tahadhari Bwana zikapate kuonekana Bwana, wacha toba Bwana zikapate kufanikishwa katika ujumbe huu wako Bwana. Wacha Bwana yule ambaye hajawahi kujiona kama mpinga Kristo Bwana, kupitia maandiko haya, kupitia neno hili Bwana, kupitia Roho wako Mtakatifu Bwana, wacha akapate kujiona Bwana, na yule ambaye yuko ndani ya Kristo Bwana akapate kuimarishwa Bwana. Asante kwa kuwa kila neno zuri, neno jema, neno la maonyo, neno la toba, neno la utakatifu na haki Bwana, neno la utiifu katika amri zako Bwana, natoka kwako Bwana, pasipo kujali hisia ama pasipo kujali Bwana mtazamo wa mwanadamu Bwana. Mungu, acha neno lako lituweke wazi na kupata uwazi wa ufunuo wa dhambi hizi Bwana. Wacha ikapate kutuongoza katika toba, ili Kristo azidi kuumbwa katika wale ambao wako ndani ya Kristo, wale ambao hawana Kristo wakapate toba na kupata Kristo ndani ya mioyo yao Bwana. Maanake ni siku za mwisho. Asante kwa kuwa umesikia Bwana. Asante kwa kuwa nafasi hii uwepo wako utatawala. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Amen. So, tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Samu naweza kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 18.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile nilivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua kuwa ni wakati wa mwisho.
Sawa, rejelea tena tafadhali.
Watoto, ni wakati wa mwisho.
Ya, naandika akisema watoto ni wakati wa mwisho. Watoto ni wakati wa mwisho. Kumbuka hizi ni zile siku za mitume. Hizi ni zile siku za mitume. So ile siku za mitume bado walikuwa wanahubiri wakiona wako katika siku za mwisho. So si leo tuhubiri tukisema tuko siku za mwisho, kwa sababu mitume wakiwa John akiwa hai alihubiri akiwaambia watakatifu kuwa wako siku za mwisho. So tuko siku za mwisho za mwisho za mwisho mwisho. So kama walikuwa siku za mwisho, inamaanisha sisi tuko siku za mwisho kabisa. Na inafaa sasa mwanadamu afanye upambanuzi kuwa anaeleza siku za mwisho, alafu mzigo ambao yuko nao anaeleza kuhusiana na mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani? Hatutaingia sana mpaka katika zile chapa, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu atakupatia ufafanuzi na utajua umesimama wapi ama nimesimama wapi. Licha kwa uwezo wa Mungu hizo siku tutaziangalia kwa neema yake, lakini kwa sasa Mungu anataka uone huyu mpinga Kristo na hawa wapinga Kristo. Hawa wapinga Kristo ni wengi. Huyu mpinga Kristo ni mmoja. Ili nisiwe katika kundi la watu nikisema na ngoja nataka nijue mafundisho kuhusiana huyu mpinga Kristo, na wakati mimi tayari ni mpinga Kristo. Niko katika wale wapinga Kristo. So watu wengi wamekuwa na hii mentality, mimi pia nimekuwa na hii mentality. Nataka nimjue huyu mpinga Kristo ni nani. Nitasikia mhubiri huyu, mhubiri huyu, mhubiri, wahubiri wengi sana nitawasikia hizi siku za mwisho ili nijue mpinga Kristo ni nani. Na nijue sita sita inatoka wapi. Bila kufahamu kitu kimoja. Wakati huo nilikuwa na hiyo msukumo, which si vibaya, lakini kuna kitu ambacho Mungu alitaka kwanza nijue before nijue haya mengine yote. Manake naweza pata ufahamu mwingi sana, lakini kama niko katika ili kundi la wapinga Kristo, basi ufahamu hautanisaidia. Yesu angekuja hizo siku ningeingia jehanamu na huo ufahamu wote. So uwe makini sana, na msikilizaji pia awe makini sana, na mimi na wewe tuwe makini sana hapa. Tuangalia mpinga Kristo katika uchache, lakini zaidi tutaangalia wapinga Kristo ambao ni mimi na wewe. Mungu alipokuwa anazidi ongea, anakuonyesha na amenionyesha kwamba shida hata kwanza si kushughulikia huyu mpinga Kristo. Shida si huyu mpinga Kristo. Shida ni hawa wapinga Kristo, kwa sababu wapinga Kristo tayari wako. Mpinga Kristo atakuja kwa ile appointed time ambayo Mungu ameweka. Mpinga Kristo atakuja na dalili zinaonyesha atakuja. Lakini mpinga Kristo hajakuja. Lakini yuko, lakini hajakuja. Yaani Mungu hajamleta wazi mpinga Kristo. Yaani hajakuja, hajapewa mamlaka ya kutawala venye ile sita sita, licha kuwa ziko viwango vinaonekana, lakini hajakuwa revealed. Lakini wapinga Kristo wako. So tatizo liko wapi? Huyu ambaye hajaletwa wazi ama hawa ambao tayari washaletwa wazi? Hawa ambao wameletwa wazi. So shetani venye anafanya hapa hakuna shida. Shida iko kwa huyu ambaye anayekuja. So mtu anangoja huyu ambaye anakuja, anakufa kwa dhambi, yuko katika hali ya wapinga Kristo, anakufa anaingia jehanamu akimngoja mpinga Kristo aje duniani. Mwisho wa siku yake yashaisha. Yake yashaisha. Ukiingia jehanamu basi hauna ufufuo wa pili ile Yesu atakapokuja, hauna. So inamaanisha huyu atafufuliwa ufufuo wa samani, ufufuo wa kwanza. Huyu atafufuliwa ufufuo wa pili akiwekwa katika ziwa la moto. Huko ndo anaenda kutana sasa na nani? Mpinga Kristo na ibilisi shetani. Natumai kuna kitu ambacho Mungu anakuonyesha. Mzigo mkubwa si yule anayekuja, ni hawa tayari ambao wako kanisani, ambao wanatumia jina la Yesu Kristo, ambao wanaishi maisha hayo machafu. So rejelea tena tafadhali.
Waraka wa Yohana wa kwanza 2:18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Mpinga Kristo one, mpinga Kristo yuaja, huyu ni mmoja. Endelea tafadhali.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo.
Hata sasa wapinga ni wengi, wengi wapinga Kristo hawa wako tayari, walikuwa tayari. Endelea.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Yeah. Kwa sababu ya hiyo dalili ya wapinga Kristo ni wengi. Kwa sababu ya hiyo dalili anasema tunajua ni wakati wa mwisho. Neno mpinga Kristo kwa maana ina maana mbili. Waweza soma King James? Nitasoma tu King James. Nitasoma. Nimefika. Inasema little children, it is the last time, and as you have heard that Antichrist, haijaweka S, imesema Antichrist, huyu ni mmoja, shall come. Even now are there many Antichrists, na S, Whereby we know that it is the last days. So jina anti kwa lugha ya Kimombo inamaanisha kinyume na. So ikisema mpinga Kristo ina maana mtu ambaye yuko kinyume na nani? Na Kristo. Sawa sawa. Alafu anti kwa Biblia ya New Testament, Agano Jipya, imeandikwa kwa lugha ya Greek. Lugha ya Greek. So lugha ya Greek, jina anti inamaanisha in the place of. Yaani mtu ambaye yuko katika nafasi ya Kristo. Waelewa? Anti lazima urudi katika original version ndio uweze kupata maana halisi. Anti kwa kimombo ni mtu ambaye yuko kinyume na, yaani anampinga Kristo. Kristo akisema hivi, yeye anasema hivi. Yesu akisema hivi, yeye anasema hivi. Yaani mpinzani wa Kristo. Alafu hiyo hiyo anti kwa lugha ya Kigreek ambayo ni original word imetumika katika Greek ya kuandika New Testament, inamaanisha kuhusiana na mtu ambaye yuko in the place of. So kwa lugha ya Greek anti inamaanisha in the place of. So ukiunganisha hizi mbili, ni mtu ambaye yuko in the place of Christ, huyu mmoja Antichrist, huyu mmoja kwanza. Tuangalie huyu mmoja ndio tupate kuona asili ambayo iko ndani ya huyu mmoja. Maanake asili ambayo iko ndani ya huyu Antichrist mmoja ndio iko ndani ya wapinga Kristo wote. Antichrist wote wako na hiyo asili ya huyu mmoja. So tukimjua huyu mmoja asili yake, itakuwa rahisi kujua asili yao wengine wote. Ukijua asili ya mpinga Kristo, ni rahisi sana kujua asili ya wapinga Kristo hawa wengi. Sawa sawa. So anti inamaanisha mtu ambaye yuko in the place of Christ, yuko katika nafasi ya Kristo, lakini ni mpinga Kristo. Umeelewa mpaka hapa? So hiyo ndio key word. Hiyo ndio neno la msingi yafaa ufahamu. So ukisikia tu mpinga Kristo, ujue ni mtu ambaye yuko kwa nafasi ya Kristo, anakuja kama Kristo, kama mwanakondoo, anakuja kama Kristo, lakini si Kristo, ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie Ufunuo. Na mali inaongelea kuhusiana na Ufunuo 13 mstari wake ni wa 11.
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka.
Alikuwa na pembe kama za mwana kondoo. So anafanana na kondoo, lakini kile ambacho kinatoka kwa kinywa chake ni kama cha nini? Cha nyoka. Weza rejelea tena Ufunuo 13 mstari wa 11.
Ufunuo 13 mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu kutoka katika nchi,
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo,
alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, mfano wa mwanakondoo. Unakumbuka Antichrist, in the place of Christ, yani katika nafasi ya Kristo, sawa, mfano wa mwanakondoo, lakini kile ambacho kinatoka kwa kinywa chake ni nini?
akanena kama joka.
Akanena kama joka. So ni anafanana na kondoo, lakini kile ambacho kiko kwa kinywa chake, kumbuka Yesu alisema kile ambacho kinatoka kwa mdomo kinatoka kwa moyo. Kile ambacho kimejaa kwa moyo wa mtu, kile ambacho kinatoka ndio huyo mtu. So hata avae vizuri, avae kama pasta, bebe Biblia, avae tai, lakini akiwa anatoa matusi machafu sana katika kinywa chake. Nikisema matusi simaanishi matusi ya kuhubiri ama kukemea dhambi zile watu wanazifanya, simaanishi hivyo, namaanisha matusi yale ya kiulimwengu. Umeelewa? Sasa so utamwona ni mzuri, lakini mbona anatukana matusi ambao makondakta wanatukana? So utakuwa na shaka.
So kile ambacho kinatoka kwa huyu pastor, hicho ndio yeye. Waelewa? Kile kinamjaa mtu ndicho hufanya nini? Humtoka. So kile ambacho kiko ndani ndio huyo mtu kikitoka. Lakini mavazi yake si hivyo. So huyu Antichrist yuko kama mfano wa kondoo. Yesu Kristo ni mwana kondoo wa nani? Wa Mungu. So ni kama mwana kondoo. Inamaanisha anasoma Biblia, inamaanisha anaenda kanisani, inamaanisha anasifu, inamaanisha hata kuhubiri anahubiri. Lakini kile ambacho kinatoka kwa kinywa chake ndio kimejaa katika moyo, ni kama cha nani?
Ndio.
Cha nyoka. Nyoka ni ibilisi shetani. Nyoka ni ibilisi shetani. Hatuna muda wa kwenda na kwenda unakwenda, lakini ukisoma 12 Ufunuo, ukisoma yote hiyo utaona ibilisi anaitwa nyoka wa zamani. Nyoka, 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 nyoka. So kile kitu ambacho kinatoka ni cha nyoka. Lakini ukimwangalia mavazi yake, ukiangalia umbo lake ni kama mwanakondoo, lakini ni nyoka. Huyu mtu yuko katika nafasi ya Kristo, lakini ni mpinga Kristo. Sawa sawa. So wamuona huyu Antichrist sasa. Wamuona huyu Antichrist. Inamaanisha hata kuja nje. Atatoka katika dini ya nje kabisa. Atakuja vile vile na Biblia. Atafanya tu vile vile ambao Kristo alikuwa anafanya. Licha kuwa wenye hekima watamchunguza kwa maandiko, watasema huyu yuko nje. So usitarajie mtu ambaye yuko tofauti. Usitarajie mtu ambaye yuko tofauti. Antichrist, mpinga Kristo. Ndani ya nafasi ya Kristo, lakini ni mpinga Kristo. Natumai tukiangalia asili ya huyu mpinga Kristo mmoja, sawa, wa reflect pia kwa hawa wapinga Kristo. So wapinga Kristo inamaanisha pia wako hivyo. Wako kama Kristo. Wanahubiri kama Kristo. Samani, wanahubiri kwa jina la Kristo. Wanafanya miujiza kwa jina la Kristo. Wanaenda kanisani kwa jina la Kristo. Wanaomba kwa jina la Kristo. Wanatoa mapepo kwa jina la Kristo. Wanafundisha kama hivi kwa jina la Kristo. Wanafunga kwa jina la Kristo. Lakini ni wapinga Kristo. Sawa sawa. So acha tuangalie ino nature ambayo iko ndani ya mpinga Kristo. Nature ni asili. Hii asili tafadhali, hii asili wacha ikuguide, wacha ikuguide. Usitatizike kumjua mpinga Kristo na wapinga Kristo. Wacha hii asili ikuguide. Wacha iwe kabiro. Acha tuangalie asili ambayo iko kwa huyu mpinga Kristo. Acha tuangalie Danieli. Danieli 7. Naweza soma mstari wa 23 mpaka 25.
Kitabu ni cha Danieli 7 mstari 23 hadi 24.
25.
Kwanza 23.
Ya 23 mpaka 25.
Danieli 7 mstari wa 23 hadi 25. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia. Utakuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Rejelea tena.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huyo mnyama wa nne. Huyo mnyama wa nne. So tumesoma Ufunuo imeongea kuhusiana na mnyama ambaye yuko na pembe mbili, ambayo sura yake, umbo lake ni kama mwanakondoo, lakini kile ambacho kinatoka kwa moyo wake, kwa kinywa chake ni kama cha nyoka. Tukajuazi huyu ni mpinga Kristo. Sawa sawa. So hapa yaongea kuhusiana na mnyama ambaye ni mnyama wa nne. Mnyama wa nne. Sawa sawa. Huyu mnyama wa nne, Nebukadneza katika Danieli 2 aliona sanamu, aliota kweli sanamu kubwa. Hii sanamu ilikuwa na kichwa cha dhahabu ambayo ilikuwa inamaanisha utawala wake, ilikuwa na silver hapa kwa kifua, na tumbo ilikuwa bronze, na miguu ilikuwa iron.
So hizi ni kingdom. Hizi tatu zimepita. Hizi tatu zimepita. Sawa? Hizi tatu zimepita. Tutakuja tu kuangalia hizi tatu zimepita. Ile ya nne. Sawa. Ya nne ni Rome. Ya nne ni Rome. Ni aje Rome? Rome hakuna kingdom nyingine itatawala hapa superpower, hakuna ya tano. Hizi zote zimepita. Hii ya nne ni Rome. Sawa? Kwa nini Rome? Yesu akizaliwa Rome ndio ilikuwa superpower. So Yesu akizaliwa alikuwa katika the fourth kingdom. Rome ndio iliconquer the last kingdom. Hii ya tatu iliconquer na Rome. So Rome ndio ikawa inatawala. So Kristo akizaliwa Rome ilikuwa inatawala. Walikuwa wanalipa tributes, walikuwa wanalipa ushuru kwa Rome. Yesu akapewa dinari. Hii ni ya nani? Ni ya Caesar. Mpeni Caesar kile ambacho kina ya, ni Waisraeli lakini wanatawaliwa na Caesar. So Rome ndio ilikuwa superpower, Kristo akiwa anatawala. Na Rome ndio ya nne. Yesu aliposulubiwa, Rome ilikuwa superpower. Yesu akaenda, akafuka akaenda mkono wa kuume wa Mungu. Rome bado ni superpower. The fourth kingdom, hakuna the fifth kingdom. Fifth kingdom inakujia wakati lile jiwe kubwa ambao ni ufalme wa Yesu Kristo utakapokuja kugonga Rome, utawala wa mwisho. Alafu ufalme wa Kristo utawale. Hiyo ndio the fifth kingdom. Sawa sawa. So in between ni Rome inatawala. So Yesu akija anakuja kufight the fourth kingdom ambao ni Rome. I establish his kingdom ambayo ita last forever. Sawa sawa. So mali tumesoma yasongeza moyo wako ya kujua huyu mpinga Kristo anatokea wapi. Anatoka katika fourth kingdom, ambao fourth kingdom ni Rome. So macho yako na macho yangu yawe tu katika the fourth kingdom. Sawa sawa. The fifth ni ya Christ. Lakini mtazamo wako ukiwa hapo ni vyema, lakini ujue kuna kile ambacho Mungu anataka tukiangalie. Si mpinga Kristo tu yule ambaye atatokea Rome, lakini hawa wapinga Kristo ambao tayari sai wako. Aidha ni wewe, mtajuaje ni mimi? Ni asili gani ambayo iko ndani ya huyu mpinga Kristo? Sawa sawa, hiyo ndio tunaangalia. Lakini Mungu anasaidia, tutajua mengi licha ya kuwa tunaangalia mtazamo huu, lakini yale ambayo atakuwa tu yanainuka yahifadhi katika moyo, kwa sababu tutapokuwa tukiendelea kwa mafundisho haya tutafikia paka huko. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa 24.
4. Danieli 7 mstari wa 24. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Yeah, endelea.
25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Yeah. So, rejelea tena 25 tafadhali.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira
Yeah. Ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria, nao atawatia mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati.
Acha nisomee tafsiri.
Waweza kusoma hiyo? Sawa, asante.
Anasema atanena maneno kinyume cha yeye aliye juu sana na kuwaonea watakatifu wake, huku akijaribu kubadili majira na sheria. Watakatifu watatiwa chini ya mamlaka yake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati.
Yeah. So point ambayo Mungu anataka uiangalie, ambao ni asili iko ndani ya mpinga Kristo na iko ndani ya wapinga Kristo hawa wengi. Sawa? Asante kwa hiyo tafsiri. Yasema atabadili nyakati Na pia sheria. So huyu mpinga Kristo shida yake kubwa kabisa ni sheria za Mungu. Shida yake kubwa kabisa mpinga Kristo ni sheria za Mungu. Anabadilisha sheria za Mungu. Na Mungu atazidi tu kuiweka wazi kuhusiana na shida yake kubwa, kwa sababu huyu mpinga Kristo atakapoinuka atalazimisha watu wamwabudu. Sawa, atalazimisha watu wamwabudu. Of which akilazimisha watu wamwabudu, anavunja amri ya kwanza na amri ya pili ya nani? Ya Mungu. Waelewa? Lakini yuko anapinga sheria ya Bwana, anapinga amri za Mungu, kwa sababu atakapoenushwa atataka watu ulimwengu mzima wapokee chapa na pia wapokee image ya huyu mpinga Kristo 666. Ikiwa ni ya physical ni sawa, sipingi. Ikiwa ni spiritual pia sipingi. Lakini kile ambacho kiko wazi kabisa ni kwamba huyu mpinga Kristo anapinga amri za Mungu. Hii ndo asili yake. Kama kuna target inafaa ujue kwa mpinga Kristo, kama kuna DNA ambayo inafaa ujue clear kwa huyu mpinga Kristo ni kwamba yuko kinyume na amri za Mungu. So mtu yoyote ambaye yuko kinyume na amri za Mungu, huyo mtu anaitwa Antichrist, yani wanaitwa wapinga Kristo. Kwa nini wanaitwa wapinga Kristo? Kwa sababu ukiwa kinyume na amri za Mungu, mpinga Kristo yuko kinyume na amri za Mungu. Mpinga Kristo akienuka, wewe ambaye wapinga amri za Mungu utampokea haraka sana. Hiyo line lazima iwe very clear katika moyo wako. Very clear katika moyo wako. Wewe mwenyewe usimame mwenyewe na kile ambacho Mungu anakufungulia kwa maandiko. Waelewa? Lakini usiende na mfumo. Usiwahi kwenda na mfumo. Taka kusikia Mungu anakuongelesha nini kuhusiana na kile ambacho kiko mbele zako na mbele yangu. Mpinga Kristo asili yake ni anaenda kinyume na amri za Mungu. Mpinga Kristo. So acha tuangalie katika Ufunuo 13. Waweza soma 11 na 12 tafadhali.
Ufunuo wa Yohana 13:11 mpaka 12. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Huyu ndio mpinga Kristo. Huyu ndio mpinga Kristo, akanena kama joka. Angalia ile exercise, angalia ile kazi mpinga Kristo anafanya. Endelea 13.
12.
Ya.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama ule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Endelea tena 12.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Naam. Yes. Yeah. So kazi ya huyu mpinga Kristo ni kufanya ulimwengu mzima umsujudie huyu mnyama aliyekuwa mwanzo. So kazi yake ni kufanya watu, Mungu anasema kwa amri yake ya kwanza na ya pili katika Kutoka 20:3, 4 na 5, anasema usiwe na Mungu mwingine ila yeye. Usifanye sanamu ya kuchongwa wala usiinamie. Hivi ndio Mungu anasema. Za kwanza mbili, hivyo ndio Mungu anasema. Na huyu mpinga Kristo sasa akienuka anaenda kinyume na amri za nani? Amri za Mungu. So asili ya mpinga Kristo ni anaenda kinyume na amri za nani? Amri za Mungu. So mtu yote ambaye anasema mimi siko chini ya amri, huyu mtu ni katika wale wapinga Kristo, kwa sababu anaenda kinyume na amri ya nani? Kinyume na neno la Bwana.
Wezaona venye baada ya ujumbe huu kwa uwezo wa Mungu utaona venye mabilioni ya watu ni wapinga Kristo. Kwa sababu watu wengi shetani anakonka maini zao, ana brainwash maini zao kwamba siko chini ya amri. Mimi si eti nisizini, eti nisiibe, siko chini ya hizo. Then consciously ama subconsciously mtu ajui kwamba yeye ndio huyu ambaye anaongelewa hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 18 kwamba wapinga Kristo tayari wamekuwa ni watu ambao wanaenda against amri za Mungu. Wapinga Kristo. Hakuna mtu ambaye atasimama. Hakuna mtu atasimama kama Mungu hajaandika amri zake katika vibao vya moyo wake. Huyo mtu ataenda na mpinga Kristo. So nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambao Kristo ameinuliwa ili ulimwengu mzima uletwe kwake. Yohana 12:32. So kama sitaletwa kwa kutubu na kuletwa kwa Kristo na Mungu aandike amri zake katika moyo wako na moyo wangu, basi mpinga Kristo atakapoinushwa, nafsi yako italetwa kwa mpinga Kristo. Yaani mtu yoyote, Yesu ashainuliwa msalabani. Yesu alisema akiinuliwa atavuta nafsi zote kwake. So kama nimehubiriwa kuhusiana na kuinuliwa kwa Yesu Kristo, Mungu amemwinua Yesu Kristo. Maana anajua next kuna mpinga Kristo, na yote yote ni kazi ya Bwana. Mungu anaruhusu iwe walio wake na wasio wake. Kanisa lipitie kutakaswa. So Yesu ameinuliwa na mpinga Kristo atainuliwa. So kama Yesu ameinuliwa na ameinuliwa na bado hujapata toba na ukageuka kutoka kwa uovu wako na ukaona kuna hali ya hatari kwa sababu Yesu ameinuliwa, na huyu mpinga Kristo pia atainuka. Na kama nafsi yako haijaletwa kwa Yesu, haijasubmit kwa leadership na kingdom ya Yesu Kristo, ufalme wa Yesu Kristo, then kuwa na uhakika huyu mpinga Kristo akienuka, nafsi zote ambazo hazijaletwa kwa Kristo, ambazo Mungu hajaandika amri zake katika mioyo ya watakatifu ndani ya mioyo yao, akaandika. Mtu yote ambaye hajaandikiwa hivyo katika moyo wake atamuinamia huyo mnyama, atake asitake, apende asipende. Kwa nini atamuinamia mnyama? Ni kwa sababu neno la Bwana limesema hivyo. Ulimwengu mzima atalazimisha watu wamwabudu. Hakutakuwa na chakula, hakutakuwa na kuuza. Utafanya nini? Hauna amri za Mungu katika vibao vyako kama Shadrach, Meshach na Abednego. Useme niko tayari kuingia katika ule moto, lakini nisikuinamie Nebukadnezar. Watu watapata wapi nguvu ya kusema hivi? Ni kwa sababu Mungu akiandika, akimwenua Yesu anakuita utubu. Ukiuka kutoka kwa uovu wako, aondoe dhambi, achukue amri zake aeke katika moyo wako, aziandike. Alafu achukue Roho wake Mtakatifu amweke ndani. Huyu Roho Mtakatifu sasa ndo atakuwa na ujasiri ndani yako ya kusimama wakati wa persecution, wa kusimama katika tribulation, dhiki kuu. Ya wako wale ambao Mungu anawapenda atawaondoa, lakini kuna watu watapitia dhiki kuu. Sio idanganywa kwamba kanisa litapitia dhiki kuu, litapitia. Litapitia. Ukisoma Ufunuo vizuri, wako watu ambao walikuwa na mavazi meupe na rope. Yohana kuuliza hawa ni akina nani? Akaambiwa hawa ni wale wametoka katika tribulation, mateso, dhiki kuu ni hawa. So yamaanisha nini ujumbe huu Mungu akikuhubiria? Yesu ashainushwa tayari, mpinga Kristo hajainuka. Ina maana ufanye juhudi kupitia neno la Mungu, kuomba, kugeuka kutoka kwa uovu kupitia nguvu za neno la Mungu, kusikiza Injili, kuisikiza, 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 ili dhambi ziondolewe. Mungu andike amri zake katika moyo wako, akupatie roho yake aike ndani, ili huyo roho mpinga Kristo akienuka na amri yake, huyo roho ambaye amekuwa ndani akutie nguvu katika hiyo kipindi. Lakini kama itakuwa hizi amri hazijaandikwa, Hujageuka kutoka kwa uovu kwa uwezo wa Mungu kupitia Injili ya Yesu Kristo. Umeona tu kila kitu ni kawaida, yamekufikia. Mpinga Kristo ameinuka, kuwa na uhakika utamwabudu. Haitakuwa dhiki ya mchezo, utamwabudu. So ujumbe ukusukume kupata toba na kupatana na muumba wako na kuweka imani kwa kazi ya Yesu Kristo. Utakuwa safe. Mpinga Kristo anaenda kinyume na amri za Mungu. Na wapinga Kristo ni wale ambao pia wanaenda kinyume na amri za Mungu. Weza soma Ufunuo 19. Nifike Ufunuo 19. Weza soma 20 kwanza, 20:10. Ufunuo 20:10.
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Yeah. Waweza rejelea tena?
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ile ziwa la moto na kibiriti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Huu ndio mwisho wa mpinga Kristo. Huu ndio mwisho wa mpinga Kristo. Yaani mpinga Kristo, Ibilisi na ule nabii wa uongo watatupwa katika ziwa la moto na watateswa milele na milele. Mpinga Kristo akiteswa milele, wapinga Kristo wataponea. Ina maana mali mpinga Kristo ameingia, ina maana wapinga Kristo pia watafanya nini? Wataingia. Ya, hivyo ndo Mungu anasema. Hawezi kuwa mpinga Kristo samani. Wapinga Kristo waingie paradiso, alafu mpinga Kristo aingie katika ziwa la moto. Haiendi hivyo. Mpinga Kristo mali ameingia, wale wapinga Kristo pia wataingia mali mpinga Kristo amefanya nini? Ameingia. Yeah. So ni wangapi ulimwengu huu? Madhehebu mangapi ulimwengu huu yanapinga amri za Mungu? Mengi. Mengi. Na neno la Mungu halicompromise. Hili neno halicompromise. Nazipinga amri, mpinga Kristo akienushwa utampokea. Na mahali mpinga Kristo amewekwa, Mungu anasema wapinga Kristo wataingia hapo hapo. Yesu ameinuliwa. After toba haraka iwezekanavyo. Ukiangalia Ufunuo 14, waweza soma 9, Ufunuo 14:9.
Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 9. Na wengine malaika watatu wakawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimshuhudia huyo mnyama,
Mtu awaye yoyote akimsujudia. Kumbuka hapo, we makini. Kuna vitu viwili Mungu ananionyesha na kuonyesha. Utarejelea tena. Wengi wanasema siko chini ya amri. Kama uko chini ya amri, huyu malaika anatoa onyo. Onyo ambao malaika anatoa ni katika ile amri ya kwanza na amri ya pili. Onyo malaika anatoa ni katika amri ya kwanza na amri ya pili. Sawa? Hatuko chini ya amri, okay, hatuko chini ya amri, lakini kitu ambacho kinaonyesha yule mtu ambaye anaamini hayuko chini ya amri ni mpinga Kristo na ni yuko, yani hayuko sawa, ni malaika watatu anapotoa ujumbe akisema kwamba wale ambao wameabudu sanamu, Wamesujudia sanamu, yani wameinamia sanamu, wamepokea chapa ya mpinga Kristo. Mungu anasema kwa amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila yeye. Ya pili ni usifanye sanamu ya kuchongwa wala usiinamie. Huyu malaika anapaa akipeana ujumbe wa tatu akisema kwamba wale ambao wameinamia sanamu, wale ambao wamekuwa na huyu mpinga Kristo kama Mungu wao, hukumu kwao. Huu ujumbe wa malaika watatu umetoka direct kutoka Exodus 20. Exodus ni Kutoka 20 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Huo ndio ujumbe anahubiri. Licha kuwa kuna mengi anahubiri, lakini kutoka tu hapo katika hiyo verse ni verse gani hiyo?
Verse 9.
Verse 9 ni Exodus 20, 3, 4 na 5. Usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchongwa, usiinamie. Then how come utasema mimi siko chini ya amri za Mungu? Utaisoma?
Ufunuo wa Yohana 14:9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote akimshujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. 10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo.
Naye atateswa. Naye atateswa. Rejelea tena, naye atateswa.
Naye atateswa kwa moto,
Atateswa kwa moto. Huyu ni nani? Huyu ni yule amevunja amri ya kwanza na amri ya pili ya Mungu. Waelewa?
ndio,
Wale ambao wamevunja amri ya Mungu ya kwanza na ya pili, wakachukua chapa na wakamsujudia mnyama, Mungu anasema, malaika anasema hao ndio watateswa. Yaani hakuna furaha kwa mtu ambaye anaishi maisha akifikiria siko chini ya amri. Mungu anasema huyu atateswa. Endelea.
naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo.
Yeah. So tumeona asili ambayo iko ndani ya mpinga Kristo na tumeona mwisho wa mpinga Kristo. Sawa? Wale waliochukua chapa watateswa. Watateswa. Walianzaje paka wakachukua hilo chapa? Ilikuwaje paka wakachukua hilo chapa? Shetani anaitwa deceiver. Ni mdanganyifu, anadanganya. Uko chini ya grace, anakuonyesha grace. Anakuambia uko chini ya hizi commandments. Pole pole, pole pole, pole pole, usizini na nazini. Usiibe anaiba. Akiulizwa anasema mimi siko chini ya nini? Mimi siko chini ya amri. Ya uko chini ya amri. Mwisho wa siku itazaa. Itazaa kwa sababu hautaishi katika hofu, hautapata toba ya kurejea katika neno la Bwana, uosho, usafisho, utakaswe, amri ziandikwe kwa moyo wako, upewe roho wa kukuongoza. Haitafanyika hiyo kwa sababu unaamini hauna chochote cha kufanya na sheria. Na wakati Mungu anaweka wazi kabisa wale watu ambao wanawekwa katika ziwa la moto, mpinga Kristo anawekwa, shetani anawekwa, nabii uongo anawekwa. Alafu wale ambao pia wameenda kinyume na amri za Mungu wanawekwa pale pale. Utakuwa wapi? Nitakuwa wapi? Je, naenda kinyume na amri za Mungu na niko kanisani? Then ina maana mimi ni mpinga Kristo ambaye niko kanisani. Watu ambao wanatumia jina la Yesu kama mpinga Kristo, lakini hawana uhusiano na Yesu Kristo. Hawana uhusiano. So huo ndio mwisho wa mpinga Kristo. Na wapinga Kristo ni hawa. Ona thamani ya amri. Ona thamani ya amri. Ukicheza tu na kidogo, Waenda nje kabisa. Mpinga Kristo akienuka utampokea. Kwa sababu yule shetani ambaye amekudanganya huko nyuma, mpinga Kristo akienuka atakudanganya hapo hapo. Kama amekudanganya huko kote, akienuka ndo atashindwa kukudanganya. Alidanganya Eve shetani. Alidanganya Adam shetani kupitia Eve. Shetani alidanganya a third of angels mbinguni, si hapa, mbinguni angels. Na baadaye watchers akawadanganya waangalie wanawake waje walale nao, wakazaa Nephilims. Shetani. So si mtu wa kuchezea, si mtu wa kucompromise. Tafuta toba very fast. Patana na Mungu very fast. Kama umekuwa mbali na hili wazo la kwamba mimi siko chini ya sheria, hilo wazo litubu, ni la ibilisi. Simaanishi sheria, na maanisha siko chini ya amri. Geuka kabisa. Ya sheria kweli zilikamilishwa Yesu Kristo msalabani pale, lakini amri ziliendelea na zitaendelea milele. Ndio maana watu wanahukumiwa kwa sababu ya amri ya kwanza na amri ya pili. Unafikiri wakihukumiwa katika amri ya kwanza na ya pili, mimi nimevunja ya saba usizini, ama ya tisa usishuhudie uongo, nitapona au utapona? Hautapona. Maanake amri za Mungu wa zahola. Huyu akichomwa kwa sababu amevunja ya kwanza na ya pili, yule ambaye amevunja ya tano ya kutoheshimu wazazi, ya sita ya kuua, ya saba ya kuzini, ya nane ya kuiba, unafikiri atapona? Hatapona. Ya tisa ya kusema uongo na ya kutamani ya 10, hatapona pia. Sio, inamaanisha ni amri ya Zaol. Mpinga Kristo ni nani? Ni yule ambaye anazini. Mpinga Kristo ni nani? Ni yule ambaye anaiba. Mpinga Kristo ni nani? Ni mtu ambaye anaenda kinyume na amri za Mungu. Acha tuangalie Kutoka 20 mstari wa 3.
Kutoka 20 mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Tumesoma katika Ufunuo, yule mnyama atainuka, alafu atalazimisha mnyama ambaye yuko na pembe mbili, alafu anafanya kama mwana kondoo, alafu atalazimisha ulimwengu mzima umwabudu yule mnyama wa kwanza.
Bwana
So huyu mpinga Kristo yuko kinyume na amri ya, yaani Mungu anasema usiwe na miungu mengine, yeye anasema uweni na miungu mengine, na huyu ndio Mungu. Wale ambao hawata submit, hawatauza, hawatanunua, watapitia upanga. Hao ambao watakuwa wanauliwa ni akina nani?
Takatifu.
Yesu watakatifu. Inamaanisha watakatifu watapitia dhiki. Yesu watapitia. Manake si kuna watu watakuwa wanauliwa. Hao wanauliwa ni akina nani? Si watakatifu? Yes. So watu wengi wamekuwa na mafundisho ya kukufanya useme siko chini ya amri, niko at ease. Mkristo ambaye uko chini ya neema, niko at ease. Alafu kuna kanisa litanyakuliwa, mimi nitanyakuliwa, sitapitia dhiki kuu. Ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Yesu wako wale ambao Mungu yako maandiko ambao watanyakuliwa, lakini sifai nijiweke katika garanti hiyo. Na kuna wengine pia watapitia dhiki kuu kupitia hayo maandiko ambayo anasema. Liko kanisa Yesu alisema nimekupenda. Manake lilikuwa faithful na akasema nyinyi nitawaokoa kutoka katika dhiki kuu. Yale makanisa saba. Natumai ni kanisa la Tai ya hilo kanisa la Thyatira. Ni hilo kanisa liliambiwa hivyo. So sifai niseme ni conclude the whole message ya Revelation kwamba mimi niko hapa katika hili kanisa la watakatifu ile ambalo halikupotoka la Thyatira, kitu kama hiyo, si ndio? So yeah, sifai niweke hapo kwa sababu kuna watakatifu wengine hapo watauliwa na upanga. Hao sure amai kwamba mimi niko hapo katika hilo kanisa na si hawa ambao watachomwa na upanga. Yafaa niwe tayari kwa yote.
Nikinyakuliwa, amen. Usiponyakuliwa, upanga uko pale pia, amina.
Amen.
We ready katika yoyote. Umeelewa?
Amen.
Yeah. So hivyo ndo Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine. Biblia ya Kimombo tafadhali, Biblia ya Kimombo inasema
Thou shall have no other gods before me.
Before me, before inamaanisha Mungu yuko pale, mfano. Mungu yuko pale. Before inamaanisha mimi nikiwa wewe umesimama hapa, Mungu yuko mbele yako. Sasa ino vacuum, ino nafasi, nini iko hapo? Yes. Either inaweza kuwa Mungu wa fedha, inaweza kuwa Mungu wa fear, hofu, hofu. Hofu kwa yale ambayo yanakuja. Hofu inaweza kuwa ndani yako, hofu inaweza kuwa Mungu. Ikiteka mawazo yako, ikiteka moyo wako, yani kila kitu ni hofu, hofu, hofu inakuwa Mungu kwa sababu between wewe na Mungu kuna hofu. Ndio maana watu wengi sana watakuwa na hofu. Revelation inasema the fearful, the fearful. Wale ambao watakuwa na hofu ndani ya mioyo yao. The fear, hofu inakuwa Mungu hapo. Kila kitu nafikiria ni hofu, hofu, hofu. Na waza hofu. Hofu ndio kitu kinanitatiza. Yaani niko tayari kufanya chochote mgari niepuke hilo hofu. Yes, Mungu anasema before wewe, samani, before him na wewe, hapa katikati nafaa uone ni nini, nini imesimama, nini imesimama hapa. Ni mwanamke, ni mwanaume, ni mtoto, ni mali, ni shamba, ni pesa, ni kazi. Before wewe, yeye na wewe na mimi, kusiwe na anything hapa. Kukiwa na anything basi inamaanisha wewe bado ni mpinga Kristo. Hicho kwa si mpinga Kristo mbaya, lakini ukija kwa neno Mungu angalii. Mungu anakuona kama mpinga Kristo kama wale wengine. Kusiwe na chochote before wewe na God. Hapa hakufai kuwa na chochote. Fear. Yeah. Chochote hapa kisiwe. Nadhani waona venye Mungu anakueleza, yani before yeye na wewe. Yani hapa kusisimame kitu hapa katikati. So hata kusimamisha upanga, upanga hufai kuogopa, kwa sababu ukiogopa upanga then hapa before wewe na God uko na fear. Nimeogopa upanga, nimeogopa mauti, basi mwisho wa siku nitasubmit. So Mungu anakuondoa uchafu na ananiondoa uchafu kwamba nisiwe na Mungu mwingine mbele yake. Mbele yake kusiwe na chochote hapo. Inamaanisha nini? Inamaanisha maisha yako yote, maisha yangu yote inafaa yani yote yapeane tu kwa Bwana na usiogope chochote ambacho kiko hapa katika kile ambacho kitakuja kije. 4 Exodus.
Kutoka 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ya Mungu anasema usijifanyie sanamu. Huyu mpinga Kristo anafanya nini? Anainua sanamu, anainua image. Anainua image alafu watu wafanye nini? Waiabudu. Hiyo yote ni ya repeat wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego. Image iliinuliwa na Nebukadnezar. Na wakasema no, hatutafanya hivyo. Hata moto tanuri lilikuwa mbele ya Shadrach, Meshach na Abednego. Na mbele yao kulikuwa na Mungu. Hii tanuri hawakuiona, iliondolewa. Hawakuona tanuri. Ya, walisimama katika hizo hizo amri ya kwanza na ya pili. Shadrach, Meshach na Abednego. Danieli pia hivyo hivyo. Siku 30 wasiombe kwa Mungu yoyote isipokuwa Mungu yule wa mfalme ama hata mfalme petition zake. Danieli alisema haiwezekani. Aliendelea tu na ibada yake. Mfalme alikuwa Darius. Aliendelea Danieli. Na alikuwa amejua consequences ni utarushwa kwa simba wenye njaa wengi. Na alikuwa anajua hakukuwa na fear mbele yake na Mungu. Hakukuwa na Mungu ambaye anaitwa fear. Alikonka kwa sababu yeye na Mungu hakuruhusu sanamu ienuke hapa. Sio na Mungu mwingine mbele yake. Hii vacancy, nafasi hapa. Nijiangalie, ujiangalie.
Mpinga Kristo na wapinga Kristo wanaenda kinyume na amri za Mungu. Waweza soma mstari wa 5,
Kutoka 20 mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa, kwa sababu Bwana atamhesabia kuwa na hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ya usilitaje jina la Bwana bure. Timotheo wa pili 2:19, kulitaja jina la Yesu. Yote anayetaja jina la Yesu lazima aache uovu. Naweza kuwa nasema simuinamii mpinga Kristo, mimi sina hiyo. Lakini kama wataja jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe, na bado waishi maisha machafu, wewe ni mpinga Kristo. Then ni wapinga Kristo wangapi leo wako katika pulpit, wako katika kanisa, wako katika kwaya, ambao wanataja jina la Yesu Kristo lakini bado wanaishi katika uchafu? Wengi. Waweza soma Timotheo?
Timotheo wa pili 2:19, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana anawajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Kila alitajaye jina la Bwana na awache
Uovu
Hiyo ni amri ya Mungu. Mungu anasema katika amri ya 3 katika Kutoka, anasema ukilitaja jina lake bure atakuhesabia hatia. So nikitaja jina la Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, nikisema Bwana Yesu asifiwe, yaani naambiwa lazima niache uovu. Na nisipoacha uovu, usipoacha uovu, unaambiwa Mungu atakuhesabia hatia. Yaani atakuhesabia. Na kama waendelea kufanya uovu na huku unataja jina la Yesu Kristo, ina maana wewe ama mimi ni wavunjaji wa amri ya nani?
Ya Mungu.
Na kama tunavunja amri ya Mungu, je, twafanana na mpinga Kristo?
Ndio.
Ndiyo. Je, sisi ni wapinga Kristo?
Ndio.
Ndiyo. Then madhehebu mangapi, watu wangapi, wachungaji wangapi wana compromise na uovu ndani ya kanisa?
Mabilioni ya watu.
Mabilioni, mabilioni. Maredioni tunasikia, kwa magazeti tunaona yale tunayashuhudia na macho yetu, uovu baada ya uovu. Na watu hawajali, watu wanataka sadaka. Basi unajua kuna mpinga Kristo anakuja, ndio tunajua mpaka kuna makanisa ambao yako katika Sabato, kama mahali Mungu ametupatia neema, yako katika Sabato, lakini bado hata katika Sabato hiyo bado analewa, bado anataja jina la Yesu Kristo na ni wachawi. Lakini tunahubiri kabisa ujumbe wa malaika watatu, lakini kuna uchafu bado tuko nao. Uchafu, tuna compromise na amri ya Mungu tukifikiria tuko beta. Maana yake tunapumzika siku ya 7 kama venye Mungu alipopumzika. Lakini je, tunalitaja jina la Mungu bure? Tunadanganya mipaka ya shamba. Watu wanaongeza na wako makanisani. So wasabato hawataponea. Msabato wa kweli ni yule ambaye Kristo anaishi ndani yake na anaendelea kutembea katika amri za Mungu. Huyo ndio msabato wa kweli, ndio huyo ndio atasimama. So hata wasabato wengi watamuinamia mpinga Kristo bila kujua. Wezaona venye mpinga Kristo akienuka, venye hata wale ambao consciously walikuwa wanafikiria wako sawa, wanaangalia wale ambao wanaenda Jumapili pengine, sisemi kudhihaki, lakini wale ambao wako sawa wanaona wako, oh, sisi tuko sawa, tunaenda Jumamosi, tunaenda sawa. Wanaangalia wale wa Jumapili, lakini wamekuwa na usherati, wamekuwa na uongo, wamekuwa na wizi, lakini wanaona wako sawa, wale wako sawa. So mpinga Kristo akienuka, hawa ambao pia walikuwa wanafikiria wako sawa watamuinamia yule mpinga Kristo. Wewe unaona venye ili gurunedi litalepuka. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Mimi nafikiria na kuibia wewe, nacheka nikikuibia, mimi kumbe huku pia naibia. Manake tumekuwa katika Sabato Tumekuwa tukiishi maisha ya Sabato na Bwana Yesu asifiwe kwa hayo, lakini bado kuna uchafu uko ndani ya hizi Sabato zetu. Chuki iko makanisani na tuko Sabato. Chuki iko na chuki ni uuaji. Na nafikiria nangoja mpinga Kristo ainuke, nimpinge, nisimame katika imani ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati unajidanganya, shetani amekudanganya kitambo sana wakati wamchukia ndugu yako yuko pale. Wakati wewe ni muuaji, wewe ni mvunjaji sheria, wewe ni mvunjaji amri kwa sababu ya kuchukia. Uone venye inakuwa. Nikiona nisifikirie nimesimama. Yafaa nikae nianze kila saa nijichunguze. Kila saa ujichunguze na ukiomba uchukue muda mwingi kuomba. Sijasimama. Na wakati utafikiria umesimama, jua ndio unaanguka. Shuka. Jichunguze katika hizi amri. Je, uko ndani ya Sabato, uko ndani ya Jumapili, lakini wataja jina la Yesu, wahubiri kwa jina la Yesu, lakini waendelea katika uovu, then wewe ni mpinga Kristo kwa sababu unapinga amri za Mungu ambazo mpinga Kristo anazipinga. Anaambiwa nikienda kinyume na moja, nimeenda kinyume na zote. Waweza soma verse 8 Kutoka 20:8.
Kutoka 20 mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Kama hizi zote hizi tatu za kwanza Mungu haja compromise. So nisiweke mawazo yangu. Nisi compromise. Mungu akipenda tutaja kuangalia hii Sabato. Ya kuna Sabato mbili unafaa ujue. Okay, ziko aina nyingi lakini mbili ni muhimu ufahamu. Kuko na Sabato ambayo imeandikwa kwa Wakolosai 2:13 mpaka 17 ambayo imejumuishwa kwa kwamba mtu yote asiwahukumu kwa siku, masiku, masaa, sikukuu mpaka Sabato na hata vyakula. Sawa? Hiyo ni Sabato. Na kuna Sabato ya Genesis, Genesis 2. Sawa? Hii Sabato ya Wakolosai ni Sabato ambayo imetoka kwa Leviticus. Leviticus 16. Tutakuja tu kuangalia. Lakini kuna Sabato kwa Leviticus ambayo kila mwaka walikuwa wanapumzika, wanatoa mwana-kondoo tarehe 10 natumai mwezi wa 7. Hii ilikuwa ni Sabato ya Bwana, inaeleza hivyo. Leviticus I hope 16 ukisoma 29 ushuke mpaka 30 huko chini. Utaona kulikuwa na Sabato ya kupumzika. Leviticus inaitwa Sabbath kwa sababu every year walikuwa wanakutana. Every year ilikuwa ni Sabbath tarehe 10 mwezi wa 7 wanakutana. Sawa? Wanatoa mbuzi wa Bwana na Azazeli, wanafanya upatanisho. Hii ilikuwa Sabato. Biblia ya Kimombo inaika very clear. Hii ni Sabbath. So Paul akiongea kuhusiana na Sabbath, Sabbath anaweka S, iko na S. Hii ni Sabbath ambayo ilikuwa fanya yearly, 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 yearly. So inaitwa Sabbath. Sabbath ambayo inatokana na atonement, inatokana na sheria ya kuchinja. So Kristo alipowekwa pale msalabani, akiongea sasa Paul, Roho wa Kristo ndani ya Paul katika Wakolosai 2 ukianza 13, Yesu akiwekwa msalabani, amri ya samani, sheria Leviticus, Sabato ya Leviticus ndani ya sheria ya uchinjaji, Yesu akiwekwa msalabani yakamilishwa. Kristo ni mwisho wa sheria, hakuchinjwi tena kondoo. Yaani hii Sabato ya kuchinja chinja haiko tena, manake Kristo amechinjwa mara moja na milele, hatachinjwa tena. Hiyo ndio the end of your Sabbath. Umeelewa? Na kuna hii Sabato ambayo iko katika amri. Hii katika amri yatoka katika Genesis, of which si mwana-kondoo anachinjwa, of which si dhambi inashughulikiwa. Katika Mungu amefanya uumbaji, alafu yeye mwenyewe akafanya nini? Akarest. Umeelewa? So shetani wana confuse watu very fast. Anaonyesha, unaona hii Sabato, alafu analeta kabisa kwa amri. Alafu unaona hii amri ya Sabato ni ile imeandikwa kwa Wakolosai. No, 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 no. Nilidanganyika hivyo. Mungu mwenyewe tu aliifunua hivyo. Nilidanganyika hivyo. Si hivyo. Kuna Sabato katika Leviticus.
Hiyo ya Colossians ndio ya Leviticus. So shetani wanaipikile, alafu anaweka katika amri, alafu nasema amri ilikamili. Kuna amri za atonement. Kristo ni mwisho wa sheria. Amri inataka damu, Yesu akapeana damu. Amri inataka mauti, Yesu akapatiana, ikawa mwisho, ili mwanadamu afutiwe dhambi, alafu aandikwe amri za Mungu katika moyo wake. Waelewa? Lakini hizi zaandikwa kwa moyo hizi. Hizi hatutaki tuziseme hizi. Hizo sasa hizo ndio hizi ya Exodus. Umeelewa? Ndio maana tukisoma ikumbuke siku ya Sabato imeunganishwa, imeshonwa katika nne za kwanza. Nne za kwanza ni uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Nne za kwanza. So usichanganyikiwe. Usiwahi kufikiria eti naweza ishi tu maisha yangu katika amri ya nne alafu tu iwe sawa. Hiyo ni church mpinga Kristo anakupatia na atakuvuta na utamuinamia. Unaweza rejelea tena mstari wa 8.
Kutoka 20 mstari wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Endelea.
9. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. 10. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Mpaka hapo. Ni Sabato ya Bwana.
Ya Bwana.
Ya Bwana inamaanisha si yangu, ni mimi nijipeane kwa nani? Kwa Bwana. Na Mkristo aliyeokoka kweli, amri zimeandikwa kwake, hata sumbuka kujipeana kwa Bwana. Yaani itakuwa furaha kwa sababu Mungu anasema katika hii siku mimi nilipumzika, wewe pumzika, jipeane Sabato kwa Bwana. Endelea.
Bwana, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Yeah. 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 Yeah.
11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote viliomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Yasema Bwana. Sawa? Haisemi mtakusanyika mchinje, inasema Bwana. So inatupeleka katika Genesis 2. Hii saba Genesis 2 inasema Bwana alifanya hivyo, si watu fulani walifanya hivyo, si dhehebu fulani si dhehebu fulani. So nisitokwe na hiyo mentality kwamba hii pengine ni Seventh Day ndo alianzisha hii, sasa mimi sitaki kuwa si hiyo. Yasema kwa Bwana. So sitasimama mbele ya Bwana niseme Bwana hawa Seventh Day pengine wale wa Sabato wale Mungu atakwambia haikuwa yao, ilikuwa kwa Bwana. So Sabato ni utiifu kwa Bwana. Sawa sawa, ni utiifu kwa Bwana. So nisiweke kikwazo chochote. Venye amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, venye mpinga Kristo anavunja ya kwanza, anavunja ya pili. Mimi nikiwa navunja hii ya Sabato na dhihaki ndani ya moyo, then hauna tofauti na wapinga Kristo. Weza soma kwa haraka, nitasoma tu. Weza fungua mambo ya Walawi, nitasoma Exodus 35, Exodus 35. Unaweza kusoma kama pia waweza fika, soma, haina shida.
Exodus 35.
Waweza soma verse 2.
Kutoka 35 mstari wa 2.
Naam.
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Yeah, ni Sabato kwa Bwana. Hiyo neno ndio nilikuwa natafuta kwa uwezo wa Mungu.
Sabato kwa Bwana, si kwako, kwa Bwana, sabato kwa Bwana. Mkristo aliyeokoka hatatiziki katika hiyo. Hatatiziki. Anapeana sabato, weza angalia Leviticus 16
Mambo ya Walawi 16 mstari wa 29.
29. Hii ndio ile sabato ambayo ilikamilishwa. So hii sabato kwa Bwana iko katika amri. Sawa? Ya, hii ni ile ilikamilishwa. Hii ni ile ya Wakolosai. Tutaiangalia. Waweza soma 29.
Mambo ya Walawi 16:29. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzaliwa na mgeni akae kati yenu.
Endelea.
30. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu,
Siku hiyo upatanisho. Wameambiwa wasifanye kazi, upatanisho utafanywa kwa ajili yao. Endelea.
ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana.
Ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa dhambi zenu zote mbele za Bwana. 31.
31. Ni sabato ya raha
Ni sabato ya raha.
ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu. Ni amri ya milele.
Yeah. Ni sabato ya raha. So walikuwa wanachinja. Hii inaitwa sabato inayotokana na atonement, yani upatanisho. Ilikuwa wanachinja. Sawa? Waona utofauti wa hii sabato ya kuchinja na hii sabato ya Exodus. Sabato ya Exodus inatoka pia kwa Genesis 2. Nasema Bwana alipumzika, nyinyi pia mfanye nini? Mpumzike kwa sababu ya uumbaji. Hii sabato yatokana na kuchinja, yatokana na dhambi zao, yatokana na pumziko. Waelewa? So hii Yesu Kristo ni mwisho wa sheria. Walikuwa wanachinja mnyama, Yesu akichinjwa pale, hii inakamilishwa. Acha tuangalie Wakolosai 2 mstari wa 13. Wakolosai 2 mstari wa 13, ili usiwe mpinga Kristo hata kwa kipengele kimoja cha kususia sabato.
Wakolosai 2 mstari wa 13. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote.
Ya Yesu akisha kutusamia makosa yote. Endelea 14.
14.
Naam.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Hati ni maandishi, ni
iliyokuwa na uadui kwetu,
sheria iliyokuwa na uadui kwetu. Endelea.
akaiondoa isiwepo tena,
Akaiondoa Yesu isiwepo tena,
akaigogomea msalabani.
akaigongomea msalabani. Endelea.
15. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Ya hii ni ile amri ilikamilishwa, ile sheria iliyokamilishwa pale msalabani. Sawa, iliyokamilishwa. Yesu alikufa pale msalabani, akachinjwa kama mwana-kondoo. Hakuna tena dhambi itakayomwagwa ya kondoo. Hiyo sheria imekamilishwa. Angalia next anatuambia nini?
16. Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au sabato. Sasa naamini Ibilisi hata kuchanganya uvunje amri ya Mungu wempinga Kristo. Hii ni sabato gani?
Sabato ya kuchinja.
Sabato ya kuchinja. Biblia ya Kimombo inasema Sabbath. Sabbath, Sabbath, samani. Sabbath days. Days iko na S. Days inamaanisha zilikuwa zinafanywa.
Unaona hiyo content. Content inamaanisha kabla afikie kusema mtu asiwahukumu kwa Sabato. Sawa, ameongea kuhusiana na dhambi, venye dhambi zilikamilishwa, venye Yesu Kristo alituosha na akatuokoa pale msalabani, na alafu akagongelea ile sheria iliyokuwa inatushtaki. Sawa, akawa mwisho wa hiyo sheria. Alafu next anasema sasa mtu asiwahukumu kwa Sabato. Tukirudi Mambo ya Walawi 16:29 mahali tumesoma kuhusiana, walikuwa wanapumzika, wanatoa mwana kondoo. Anachinjwa, mbuzi anachinjwa, alafu wanasafisha dhambi zao za mwaka mzima. Tarehe 10 mwezi wa 7. So ilikuwa yearly na ilikuwa Sabato. So hiyo ndio Sabato Mungu anaiongelea akisema 17,
17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mambo haya ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili wa Kristo.
yeah, bali mwili wa Kristo.
Wa Kristo.
So usichanganyikiwe hapo. Kwa nini tumeangalia hii Sabato kwa undani? Ni kwa sababu mpinga Kristo anaenda kinyume na hata Sabato ya Bwana. Mpinga Kristo anaenda kinyume na hata Sabato ya Bwana. So usitekwe. Mimi siko hapa niseme huyu Jumapili, huyu Jumamosi, lakini Mungu akikwambia hii ndio siku yangu niliyopumzika, pumzika.
Amen.
Ya pumzika. Ya akisema hapa ndio nilipumzika siku ya saba, anza Sunday. Sunday ndio the first day of the week. Anza Sunday, hesabu siku 7 kutoka Sunday. Hiyo siku pumzika. Ukitaka Sunday ufanye ibada, fanya. Hautaenda jehanamu kwa sababu umefanya ibada Sunday. Hautaenda jehanamu kwa sababu umefanya ibada Friday ama Tuesday. Lakini ukipokea Bwana wa Sabato, yafaa utii nini? Amri za Mungu. Na kama usitii na mpinga Kristo azitii, then nitatengezaje room ya kuwa na ujasiri ya kusimama mbele za Mungu niseme mimi okay sikutii, lakini Mungu nitakuwaje na ujasiri? Huu ujasiri unatoka wapi? Na ni nini inanifanya nisitii? Ina maana kuna sauti ya mpinga Kristo inaniongelesha ama inakuongelesha. Ina maana kuna idol hapa imekuzuia ama imenizuia. Mungu hawezi mchoma mpinga Kristo kwa sababu ameenda kinyume na amri zake, alafu mimi nimekaa hapo na ngoja niingie paradiso na nimeenda kinyume na amri zake. Haiwezekani. Yaani kuwa clear mbele za Bwana, conscience yako hiyo imeoshwa na imesafishwa na neno la Bwana. Yaani hauna shaka, hauna lawama katika amri za Bwana. So hiyo tumeenda into details sababu kuna uchafu mwingi, mafundisho mengi ya uongo. Tunaweza rudi Exodus 20. Tunaangalia nini? Tunaangalia mpinga Kristo. Mtu yote ambaye wapinga Kristo, watu ambao wanaenda kinyume na amri za Mungu ni wapinga Kristo. Ilikuwa tumefika 12. Exodus 20 verse 12.
Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ya mtu ambaye amheshimu mzazi wake ni mpinga Kristo. Mtu ambaye amheshimu mzazi wake ni mpinga Kristo. Yaani pokea hiyo gauge hivyo hivyo. Ipokee hivyo hivyo ndani ya moyo wako. So ukiona mtu ambaye, ukiona kanisa, ukiona watumishi ambao hawaheshimu wazazi wao, wewe jua hao ni wapinga Kristo. Usiwarank na chochote kile. Hata mpinga Kristo analeta moto kutoka mbinguni na anauangusha duniani na bado ni mpinga Kristo. So usiwe na rank yoyote hapa. Rank yako venye utaona huyu amesimama kweli nini, lakini kama anaenda kinyume na neno la Bwana, amri za Bwana, ni mpinga Kristo. Endelea.
13. Usiue.
Mungu anasema usiwe mtu yote ambaye anaua chuki kwa moyo. Hatutasoma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Mtu yote anayemchukia ndugu yake, huyo ni muuaji. Nanyi mnajua kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. So mtu ambaye anaua, Watu wangapi wanachukiana katika madhehebu? Wengi. Ili dhehebu linachukia ile, ili dhehebu lina Hii yote chuki, hawa ni wapinga Kristo. Usiwe katika kundi hilo. Usiwe. Abortion ni uaji, kumwaga mbegu chini, kumwaga mbegu kwa mipira kama Onan katika Mwanzo 38 mstari wa 9 na mstari wa 10. Masturbation ni uaji. Abortion ni uaji. So next, mtu yote ambaye anafanya haya ni mpinga Kristo. Next.
14, usizini.
Mtu yote ambaye anazini katika kanisa, katika msikiti ni mpinga Kristo. So mtu ambaye anazini anaenda kinyume na amri za Bwana. Na mpinga Kristo asili yake, DNA yake ni kwenda kinyume na amri za Mungu. So mtu ambaye anazini ni mpinga Kristo. So kama umekuwa ukizini na umekuwa ukifikiria wewe ni Mkristo, then Mungu anakuambia lazima ukiri uovu huo. Huo sio wokovu wa kibibilia. Anza kukiri, anza kutubu, geuka kutoka kwa uchafu. Endelea kusikiza injili ya Yesu Kristo ili Kristo aumbwe ndani ya moyo huo na amri ziandikwe katika moyo huo na Roho Mtakatifu apewe katika moyo huo ili akuongoze katika amri ya kutozini, na zote hizo zimeandikwa hapo. Next.
15, usiibe.
Usiibe. Mungu anasema usiibe. Mtu yote ambaye anaiba kanisani, msikitini, mtu yote ambaye anaiba katika ushirika, huyo ni mpinga Kristo. Then wewe una venye mpinga Kristo, venye akili yetu wapinga Kristo, venye akili yetu inaweza fikiria ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye ni muovu kabisa. Kumbe ni mtu mdogo kabisa ambaye yuko katika dhehebu, yuko katika ushirika, ambaye anaenda kinyume na amri za Mungu. Yeah. Ukiona mchungaji anaibia washirika, yeye anaweza jiona mchungaji. Wewe unaweza muona kama mchungaji, lakini neno la Bwana linasema huyu ni mpinga Kristo. Hawa ni wale ambao wako against Christ, against the commandments of God. So ni wangapi wawajua sahihi? Wengi, wengi. Mbona unawajua wengi sahihi? Ni kwa sababu Mungu amekufunulia wapinga Kristo ni nani. Basi inamaanisha inafaa uzidi kunyenyekea kwa Mungu, azidi kukufunulia. Mungu aliponifunulia hivi niliona wapinga Kristo wengi sana, mabilioni ya mabilioni. Na wewe sasa waona hivyo hivyo, hivyo vivyo. Na Mungu amekufunulia sahihi, waona vivyo hivyo. Na hivyo ndio inafaa uone. So hizi amri zinafaa ziwe karibu sana na wewe. Zimeandikwa ndani ya moyo wako. Kama sijaandikwa, lia sana kwa uwezo wa Mungu kupitia neno, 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 kupitia imani katika neno. Mungu atenda, ni kwa neema zinaandikwa na kwa imani. So shuka chini. Next.
16, usimshuhudie jirani yako uongo.
Wako watu wangapi ni waongo?
Wengi.
Wengi. Hao ndio wapinga Kristo. Hata ukiona mtoto wako anadanganya, jua huyu ni mpinga Kristo. Hao ndio wale wapinga Kristo. Many. Usitolerate hiyo. Moment ukitolerate na hiyo, mpinga Kristo akienuka, automatically nafsi yake itavutwa kwa mpinga Kristo. Ni hivyo hivyo, kama nafsi hazijavutwa kwa Kristo alipoinuliwa, zitavutwa kwa mpinga Kristo atakapoinuka. Next.
17, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Yeah. Mungu anasema usitamani. Ziko vitu sana za kutamani. Kama we ni mlafi, mbinguni kuna mana. Mana imefichwa, mana imefichwa. Geuka kutoka ulafi wa dunia, weka moyo wako kwa kazi ambayo Mungu amefanya kupitia Kristo, geuka kutoka kwa uovu wote, anza kutamani hiyo mana ambayo imefichwa. Hiyo mana imefichwa. Ulafi wa kusumbua, anza kutamani hiyo mana. Hiyo itakuwa tamaa nzuri sana, utakuwa ulafi mzuri sana. Maana imefichwa na lazima uishi maisha masafi. So kwa leo tutakomea hapo. Acha tuamini, tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Mungu, neno ni lako. Wewe ndio unayetupatia ufunuo, na si kwa gharama ya chochote ambacho tunafanya katika bidii yetu ama juhudi zetu, lakini Bwana ni kwa neema. Bwana Mungu, tusaidie tuweze kushuka chini ili uweze kutufunza mengi Na wacha ufunuo hizi Bwana ambazo umekuwa ukitupatia kila siku, wacha zizidi kutusongeza katika maisha yetu ya kiroho. Sio Bwana ni ufunuo, lakini hautusongezi katika ngazi za kiroho. Isiwe ni elimu Bwana ya kichwa, isiwe ni ufunuo Bwana wa kuona jinsi ulimwengu umepotea, lakini sisi wenyewe tukiwa tunapotea katika upotovu huo. Mungu asante kwa kutuonesha mpinga Kristo ambaye ni mnyama ambaye atakayeinuka akiwa anafanana kama Kristo, akiwa katika nafasi ya Kristo, lakini yuko kinyume na amri za Mungu Bwana. Mungu tusaidie Bwana, wale ambao wamekuwa wakiishi wakifikiria Yesu alimaliza amri Bwana zile ulizoziandika katika mioyo yetu kupitia hili somo la mpinga Kristo Bwana na wapinga Kristo, wacha wakajione wapinga Kristo, wacha wakakiri uovu, wacha wakatubu, wacha wakageuke. Mungu arehemu na utende kazi ndani ya mioyo yao Bwana. Mungu apatie ufunuo Bwana, fungua akili zao Bwana. Asante kwa kuwa umesikia. Mungu, shirika wa Africa Repent na kuomba Bwana uzidi kusaidia uweze kufundisha ulimwengu mzima mtakatifu wa Israeli kupitia neema umeyotupatia Bwana. Zidi kutushusha chini, zidi kutuvua Bwana chochote ambacho kinazuia utukufu wako, chochote ambacho kinachukua nafasi yako ndani ya mioyo yetu Bwana, kiondoe kabisa, mtakatifu wa Israeli. Acha tusionekane Bwana, wacha Kristo pekee Bwana, wacha nguvu zako na neno lako pekee Bwana likapate kuonekana. Mungu, nenda ukawasafishe wale ambao wanahitaji kusafishwa. Sote tunahitaji kusafishwa Bwana, wale ambao wanahitaji kusafishwa kutoka katika dhambi Bwana ya Adam na hata dhambi ya uvunjaji wa sheria Bwana, tenda ukawasafishe kupitia neno lako Bwana. Mungu asante kwa kutusafisha kupitia ufunuo huu, na najua Bwana kwa neema zako na rehema zako na Roho wako aliye ndani ya wale ambao wameokoka Bwana, wataona amri zako kwa mtazamo mwingine kila tutakapozivunja Bwana katika njia zozote, lakini hatuombi katika kuvunja, maanake yote anayezivunja ni mpinga Kristo. Lakini kila katika hali ambayo tumesusia Bwana, hiyo hali Bwana naamini tumepata toba Bwana. Acha tuone amri Bwana jinsi unavyoziona. Takapo rudi makazini Bwana, tunaomba neema yako juu yetu, saidie tuweze kukumbuka neno hili lako Bwana. Sifa na utukufu zikuregelee wewe, mwanadamu asionekane. Ila tujaomba Yesu, tunaomba utuombee na usaidie watu wako Bwana, saidia watu wako Bwana, upate kufahamu amri zako Bwana. Tunamkemea shetani katika jina la Yesu Kristo. Wacha wakafunguliwe. Tumeomba hata tukiamini. Amina. Tuseme neema. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore. Amen. Seme Baba yetu, our Father, Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, power and glory are yours forever and ever. Amen. Asante Bwana.